Tu kama kuna vile babake anaweza saidia huyu mtoto aende shule juu hasomangi, hajakuwa akisoma.
Hajakuwa akisoma.
Nimekuwa naye kwa nyumba nikimwangalia tu naanza kulia tu juu nafikiria mamangu angekuwa angenisaidia mahali juu babangu alinisaidia sana, siwezi nimebaki peke yangu.
Usilie.
Hakuna mtu wa familia ananitaka, wote wameniblock. Hata nikikuonyesha simu yangu wote wameniblock, Wote masista zangu wote, hakuna sahi mtu mwenye naweza kimbilia.
Watu wa nyumbani.
Ndio maana nimekukimbilia, at least unisaidie, nione kama baba huyu mtoto atamsaidia arudi shule.
Nani?
Kezia.
Kezia. Kezia huyu ndo mama. Okay, unaendanga shule?
Vile nilikuwanga naenda, vile nilikuwanga nimeenda shule. Ni chicha akasema pesa ya school fees.
Wakakufukuza school fees. Ulienda shule huu mwaka umeanza, umeenda shule ama hujaenda shule?
Pia kuna ile neno yenye ilifanya sasa tuachane. Aliniambia watoto wanajulikananga na mama. Sasa hata huyo mdogo nasema hata ni wangu ni kama si wangu pia. Unaona? Hiyo kitu kunifanyia vizuri. Mi kesho yake niliamka nikaamua tu kutoka kwa nyumba nimwachie. Nikachukua nguo tu kidogo hivi nikaweka kwa Kama ulikosea mtoto, wewe huoni kama ulikosea mtoto?
Ali.
Kwani mimi nilikuwa nimekataa kumlea?
Sahi ndo na regret kabisa, sahi na regret silali haki. Naomba unisamee.
Wewe shida yako ulikuwa unataka kuniharibia tu maisha. Mimi nilikuwa nataka kulea watoto, ulinikosanisha na watoto. Maneno yangu ya mwisho nilikwambia.
Hello guys, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and to appreciate. If you are new here, consider like, comment, share, comment, share, subscribe and share. Comment, share, like and subscribe. Wezi pange venye inafaa zikue. Ukiona utaanza na gani pia ni sawa. As we continue manze, sisi tunasemanga asante Mungu amesimama na sisi since day one up to now. Na saizi ndo masaa ambapo tumerudi kwa site, hatukuwa tuingie but tumepata client na mi sipendi kuongea sana kwa upande wa client kwa mambo yenye mi sijui. Ni yeye mwenyewe ndiye anatuelezea mambo yanaanza aje, yanaenda aje, kwa sababu ukiona ametuchoose basi kuna venye ametutrust. So sitaki kuongea sana, yeye mwenyewe atatuambia yeye ni nani, kutoka wapi na maybe anataka tuongee nini. Karibu, umenitafuta.
Asante.
Sasa hii ni siku ya ngapi?
Siku ya tatu ya nne hapo.
Eh, siku ya tatu yenye tukiongea.
Yeah,
Pia najua muda ni mwingi, masaa machache.
yenyewe ni kweli,
Muda ni mwingi wa kufanya vitu mingi ama vitu ndo mingi, masaa ndo machache.
ni kweli.
So kwa sijakujua vizuri na tukuite nani?
Kwa majina naitwa Evelyn Kimanzi. I'm 26 years old. Yeah, ninakaa Githurai 44 hapa Zimmerman. Yeah.
So maybe kuna umetupigia simu, kulikuwa aje maybe before tutafute ama nini kilichofanya tutafute ya?
Okay. Mi nimekuwa nikiwafuatilia YouTube, TikTok, Facebook. So kuna vile ninaona mnasaidia watu YouTube na mi niko na shida fulani sasa nikasema wacha niwatafute, mnaweza nisaidia tu mahali. Juu kuna story niliona, kuna mama mwingine alikuwa na mtoto, babake alikuwa principal na alikuwa amekataa kumsomesha. So kuna vile Yeah, kwa story yenu, kwa channel yenu.
Kwa story yetu.
So kuna vile niliona mmesaidia huyo mama hadi huyo mzee akaanza kusaidia mtoto wake. So niko na shida kama hiyo, so nikasema hata niwatafute, mnaweza nisaidia hata mimi mahali.
Oh, tunaweza kusaidia.
Yeah.
So mostly umesema unaitwa Evelyn Kimanzi.
Kimanzi. Yeah.
Evelyn, maybe ningependa kujua tuseme saa hizi kuna saa hizi venye uko tuseme kuna kitu maybe inakusukuma kulingana na ile story uliona.
Yeah.
Umeoleka?
Mi sijaoleka. Sijaoleka bado. Si eti natafuta mtu kwa sahii, sitafuti mtu. Lakini ikitokea tu naweza shukuru Mungu.
Tuseme nini kimekufanya usitafute mtu?
Ile kitu imenifanya nisitafute mtu kwa saa hii ni life yenye nimekuwa nikipitia ya changamoto hapa na pale. So ndio maana saa hii siwezi sema natafuta mtu. Saa hii ni maisha vile na niangalie maisha yangu vile inaenda na watoto wangu.
Watoto wako.
Yeah.
Unaweza tuelezea maybe sasa nini kilichokufanya ututafute?
Kenye ilifanya niwatafute, niko na huyu mtoto Nilizaa 2018.
2018.
Yeah, na babake hajakuwa akinisaidia since akiwa 10 months up to now. So vile mimi niliona mlisaidia huyo mama, nikatamani pia mimi, nikaona mnaweza nisaidia pia, at least nione kama babake atamsaidia ama nijue pia vile amempangia juu mostly simu zangu nikimpigia ashiki. Ndio maana sasa nikaamua niwatafute Kito mnisaidie vile mlisaidia huyo mama mwingine niliona tu kwa channel yenu hapo.
So mi ningependa kuuliza, unasema kuna ulizaa mtoto 2018 up to now, huyu jamaa hataki kusimamia. Huyu jamaa mara ya mwisho mlionana na yeye lini?
Mara ya mwisho kuonana na yeye nilikuwa kwa brother yangu. Ilikuwa 2020.
2020, eh.
Yeah. Kuna hiyo time tuliongea na yeye kuhusu mtoto wake. Mostly ukiongea na yeye either akwambie ulete mtoto akae na yeye. Sasa ndo nikapitia kwa sister yangu mwingine mkubwa, vile aliongea na yeye akasema yeye hataki mtoto, tusaidie mtoto juu ni msichana, atatusaidia sisi, yeye hataki usaidizi yoyote kwa huyu mtoto.
Kwa huyu mtoto.
Yeah.
Unaweza tuelezea kulianza aje before? Kwenye kulianza sasa. Mlijuana aje, kukakuaje?
Okay. Mimi first born wangu ako na 9 years. Nilipata nikiwa grade 8. Sasa after nimepata hao watoto, mamangu alinichukua juu nilikuwa nakaa kwa sister yangu. Mamangu akanichukua nikaanza kukaa na mamangu ushago. Sikumaliza miezi 5 mamangu akapass.
Sorry.
Yeah. Sasa vile mamangu alipass wakiwa na miezi 5, familia ilinikataa. Hakuna mwenye alinikubali juu wanaona niko na mzigo.
Na baba alikuwa wapi?
Baba alikuwa, lakini walikuwa hawajiwezi, yani ni wale wazazi ni wakusaidia, unaona. Sasa mimi nikakuja huku Nairobi kwa dadangu mwingine, amenisaidia sana, anakaa hapa Mwiki. Ndio tukaanza kukaa na yeye. Watoto vile walifika 7 months akanifukuza.
Ah, watoto wangapi? Unasema ulizaa watoto. What do you mean by watoto na mtoto?
Yeah, ni hao walikuwa twins.
Oh, ulizaa wa twins,
Yeah, nilizaa twins 2016. Nilizaa nikiwa grade 8 na jamaa mwenye nilizaa na yeye alikuwa grade 7. So hakuna usaidizi ningepata pale, ndio nikakimbililia kwa mama yangu. Ndio mamangu akanisaidia hapo miezi 5 6 akakufa.
Sorry.
Ndio nikakuja huku Nairobi kwa sistangu, nimekuwa nikikaa na yeye kwa sistangu sasa wakiwa hizo 5 months. Kufika 7 sistangu akanifukuza wakiwa na bwana wake. Sasa ndio nikapatana na huyo sasa jamaa mwenye nimezaa na yeye huyo mtoto mwingine, akanioa 2018.
2018.
Kuolewa sikukaa juu nilikuwa mdogo, nilikuwa 17. Vile niliolewa sikukaa, nikapata sasa huyu mwenye na ng'ang'ana naye nione kama babake atanisaidia. Siku date na yeye, hata naweza sema ati tulidate tukajuana, so ndo nilipata huyu mtoto.
Kwa sababu ya shida ilibidi uingie kwa hiyo mapenzi.
Shida, alafu shida ilinisukuma, watu wa familia wamenikataa, nikajipata tu nimeingia kwa mtego yenye hadi mimi mwenyewe sikuelewa. Ndo nikapata huyu mtoto. Tukasumbuana na huyo baba yake. Nikakuja nikarudi kwetu. After nimemzaa akiwa na 10 months, nikarudi kwetu nikakaa na mzae. Babangu ndiye amekuwa akinisaidia. 2022 babangu akakufa. Nikabaki peke yangu, sina usaidizi yoyote. Sasa ndo nilikuwa naomba tu kama kuna vile babake anaweza saidia huyu mtoto aende shule juu asomangi, hajakuwa akisoma.
Hajakuwa akisoma.
Nimekuwa naye kwa nyumba nikimwangalia tu naanza kulia tu juu nafikiria mamangu angekuwa angenisaidia mahali.
Usilie.
Juu babangu alinisaidia sana, siwezi kataa. Mzae alisimama na mimi sana, hao watoto wengine. Saa hii Kito nimebaki peke yangu. Hakuna mtu wa familia ananitaka, wote wameniblock. Hata nikikuonyesha simu yangu, wote wameniblock.
Watu wa nyumbani.
Wote, masista zangu wote, hakuna sahi mtu mwenye naweza kimbilia.
Ndio maana nimekukimbilia, at least unisaidie. Nione kama baba huyu mtoto atamsaidia arudi shule.
Mtoto mwenyewe anaenda shule?
Aendi shule. Nilimpeleka mara kama mbili. Ya kwanza nikaenda nikaongea na teacher. Nikambembeleza kabisa, nikamwambia teacher, saa hii sina usaidizi yoyote. Hakuna mtu anaweza nisaidia, nikubalie tu mtoto asome. Mtoto hajakuwa akisoma, Kito. Nimeenda shule mara karibu tatu, hata nikikupea namba huyo teacher uongee na yeye. Amekataa mtoto wangu kabisa.
Unalipa shule pesa ngapi?
Sijalipa hii mwaka, sijamgusa.
Lakini unalipanga pesa ngapi?
Anadaiwa zote 61. Ni hapa tu Githurai.
61,000 ama 6,000?
6100. Hiyo ndio anadaiwa pamoja na nini hiyo pesa ingine yenye ilikuwa imebaki ya last year.
Imebaki. Last year. Sasa kiongee, huyu jamaa ako wapi?
Sasa hivi vile tunaongea hivi babake ako hapa Mlolongo. Nimekuwa nikimpigia, akisikia sauti yangu amekata simu.
Akisikia tu sauti yake anakata simu.
Nikajaribu hadi kumfuatilia kwa masimu zingine, ninaomba simu, akisikia tu sauti anakata simu.
Akisikia sauti yako anakata simu. Okay, huyu ndo mtoto nani?
Kito.
Huyu ndo mtoto wako? Toto kuja, kuja.
Eh, huyu.
Kuja. Hata anaweza ongea. Kuja hapa. Habari yako? Simama hapa. Unaitwa nani?
Kezia.
Kezia. Kezia, huyu ndo mama. Okay, unaendanga shule?
Vile nilikuwanga nimeenda shule. Ni chicha akasema pesa ya school fees.
Wakakufukuza school fees. Ulienda shule huu mwaka umeanza, umeenda shule ama hujaenda shule?
Lilienda.
Lakini siku hizi uendangi. Ukifika teacher anasema school fees, school fees. Oh. Unaonanga baba? Umuonangi ama unamke? So wewe ulipiwi school fees. Sasa itakuwaje?
Kitosa, nilikuwa nataka at least kama kuna vile unaweza pigia babake aniambie vile anataka, juu hadi birth nimekata, siwezi chukua birth.
Birth certificate.
Ya juu notification inahitaji na babake amekataa hata kutupea ID. Sasa sijui amepanga aje, kama anataka mtoto aniambie ama anataka aje.
Okay, umejaribu kufollow steps zozote za serikali, maybe ufollow uone utasaidikaje? Umejaribu kufollow?
Unajua Kito, saa zingine ukifollow up vitu za serikali ama hizo za, ni za pesa.
Unatumia pesa.
Nimekwambia hapo nilipo mi siko job. Niko na pia wengine wananitegemea, niko na rent, niko na yani vitu mingi, so sina pesa ya kunini huko kwote. Ndio maana nimekuja unisaidie kitu, hata kama kuna vile unaweza muita ama umuongeleshe, at least tusikie vile atarespond.
Ameoa ama hujui?
Ah, mi hapo ndo sasa sijui.
Jamani, kabila gani?
Ni Mkamba wa Makueni.
Mkamba wa Makueni.
Yeah.
Tuandikie namba yako hapa tuone iko. Sasa wewe uendangi shule? Uko grade?
Ma.
Hmm?
PP2.
Uko PP2? Mama ndiye anajua unasoma wapi.
Unajua hata hajakuwa akisoma, hata hajui kuandika vitu. So anaitwa Jackson Mutinda.
Jamaa anajiita nani? Jackson Mutinda.
Yeah.
Na wewe unaitwa nani?
Evelyn Kimanzi.
Asikuwe Jackson wetu mwenye tunasukumana na yeye hapa.
Hapana.
Anafanya kazi gani?
Mostly ni ya artist, hawa watu wa kuchora.
Wa kuchora.
Yeah.
Sawa. Mimi nitakushikia. Uko na miaka ngapi? Hello.
Yes.
Jambo.
Jambo.
I think naongea na Mr. Jackson.
Yes.
Jackson, mimi nimekupigia simu, niko place fulani na mimi ni mwanaume kaa wewe. Na napenda tu tuongee, usikate simu ama usiongee vibaya. Feel a man like mimi, wewe ni mwanaume kama mimi na tuongeleshane kimwanaume.
Okay. Yes.
Mimi naitwa Alex.
Yes.
Na nimekupigia simu kutoka mahali fulani kwa sababu kuna karipoti nimepewa hapa, karipoti kako kuhusu madam fulani anajiita
Yes.
Evelyn Kimanzi.
anajiita Evelyn Kimanzi. Tuongee tukawa wanaume tu.
Nakusikiza tu.
Na akaniambia kuna wakati mlikuwa naye na mkaweza kupata mtoto naye mwaka wa 2018.
Yes.
Na ukafika mahali ukampotelea. Na yeye ananililia hapa akiniambia mtoto yafaa aende shule na hana chochote na hana lolote. Mi amekuja kwa ofisi yangu na mi nikamwambia we usimuongeleshe, wacha mi mwenyewe nimuongeleshe, sababu maybe kuna mambo pia mlikosana yenye siwezi jua. Unajua tunapeanga mtu chance, huyu ajiongeleshe kwa upande wake na huyu pia aongee, ndio tuone maybe tatizo liko wapi. Unaweza tu nielezea maybe hii familia ni nini kunaenda ama nini ilifanya ujiseparate?
Unajua kitu ya kwanza nilikuwa nimemuoa akiwa na mapacha, watoto wawili mapacha wakiwa na mwaka moja.
Ehe, hiyo amenielezea.
Halo.
Ehe, nakusikiza.
Yeah, hata kuna mwenye alikuwa amemea meno, unaona? Mimi nimeamua kuoa, nimemuoa, si unaona? Zile mambo alinionyesha karibu aniue sasa.
Alikuonyesha mambo aje?
Mm?
Alikuonyesha mambo kivipi?
Ilikuwa sana nionyesha tu madharau na vijana huko mtaani. But sasa hiyo sio yenye ilifanya sasa tuachane.
Oh, alikuwa anakuonyesha madharau kwa njia gani? Unajua kuna madharau njia mingi bro.
Kuna kitu kidogo hivi unajua mimi sipendi watoto wakishinda wakichapa. Unaona? Saa nyingine tulikuwa nakusanyanga watoto wawili hao, unaona? Naweza fika kwa nyumba tu nione ako na hasira hasira hivi, mara anachapa chapa watoto, nakuja napata mtoto pia analia hapo hivyo, anasema alikuwa amechapa. Nikijaribu kumuuliza hataki hata nimuulize story ya watoto hata kidogo, unaona? Siku nyingine siku na huyo mtoto sasa mdogo mwenye amefanya sasa ripoti kwako hapo.
Ehe, huyu mdogo huyu anajiita nani?
Mdogo, eh. Sasa kuna siku nyingine hapo hivyo alijaribu kunikelelesha kelelesha kidogo hivi. Mi aliniambia kuna ile neno yenye ilifanya sasa tuachane. Aliniambia watoto wanajulikananga na mama. Sasa hata huyo mdogo nasema hata ni wangu ni kama si wangu pia. Unaona? Hiyo kitu kunifanyia vizuri. Mi kesho yake niliamka nikaamua tu kutoka kwa nyumba nimwachie. Nikachukua nguo tu kidogo hivi nikaweka kwa jirani. Around saa 4 hivi ndo nikaamua nirudi kwa nyumba nione amefikisha wapi. Nilienda nikapata brother yake hapo ameketi kwa kiti hapo. Akaniambia kuna kitu tutaongea. Mimi nikamwambia juu sana najua umeambiwa vitu mingi hapa. Sawa, hakuna kitu tutaongea tu, wewe fanya tu vile utafanya, unaona?
Utafanya.
Yeye akachukua msichana akapeleka nyumbani sasa.
Kwao.
Sasa ndo tuliachana. Akaenda nyumbani akakaa huko na babake. Babake after like one year hivi babake akaaga. Sasa ikakuwa lazima huyo arudi town, unaona? Sasa huyu tuliachananga hivyo.
Bro, ningependa kuuliza swali, we ulioa ama haujaoa bado?
Mimi nilioa, niko na bibi mwingine na ilibidi tu nikaoa hata bibi mwingine ako na mtoto, unaona?
Na we mwenyewe unaamini huyu mtoto ni wako ama si wako?
Sasa vile mama aliniambia hivyo, unajua sasa kama ni kudhibitisha kama si wangu ni kumaanisha kuna mambo na ma DNA nini. Mimi sasa nilikubali chenye aliniambia.
Okay, mi ningependa kuuliza kwa sababu ananiambia wakati mnaongea we unakata simu, wakati mnaongea unakata simu. Na ni vizuri tu kumpea muda maybe ajiongeleshe, uone anaongea nini, na pia venye pia wewe mwenyewe uongee.
Hata yeye anajielewa. Unaona, kuna siku nyingine alikuwa wakati tuliachana kidogo kidogo, mimi nilibadilisha namba ya simu, unaona? Nikakaa like mwaka moja na nusu hivi, nikashtukia ndo ananipigia sasa, kuna hiyo namba sijui alitoa wapi, unaona? Ananiambia kama inawezekana turudiane, hiyo ilikuwa utoto, kunisumbua yenye alikuwa ananisumbua ilikuwa utoto, sasa hivi ashakuwa mtu kubwa. Sasa ananiambia hivyo, nishaoa mimi.
Okay, Bruce, iko hivi, mimi sina mengi. Mimi tuongeleshane tu kwa heshima tu. Unaweza fanya hivi, unaweza sasa niko na yeye hapa. Unaweza tu ongea na yeye uone anataka kuongea nini. Cause mimi sijui mambo mengi kuhusu na yeye. Umsikize tu kwa hii simu yangu uone anasema nini.
Juu unaona before tukuja kuachana ako na masista zake, kuna moja kwa Kasarani, kuna mwingine alikuwa anaishi pale kunaitwa Rikana. Walikuwa wanakujanga Sunday wakati tumekosana, unaona, wanakuja wanamuongelesha, anasema ata change. Kuchange wapi? Sasa wiki moja tunakosana tena, unaona? Vitu vidogo vidogo hivi unaweza pata mtu ametoka ako na vijana huko nje, watoto wako kwa nyumba hapo hivyo wanatesekea hapo, unaona? Ukijaribu kumfuata ukisikia mali alikuwa ameenda, unaenda kuangalia unampata hapo. Ukimuongelesha ni kama anakuongelesha vibaya kwa watu, unaona? Yes. Sasa mimi nikaona sasa kukaa na mtu kama huyo sasa unakaa mpaka unakufa tu mapema tu.
Okay, ni ukweli bro. Unaweza tu msikiza ona anasema nini, alafu mimi niongee na wewe tumalize hivyo tuone tunaweza fanya aje.
Okay, sawa.
Ndio huyo, ongea tunaye kidogo tuone.
Hello, baba Kezia. Kwaje?
Poa.
Yeah, sasa mi imebidi nikuje huku nione kama nitasaidika juu sasa mtoto ulimwacha, mtoto asomi. Sasa nitafanya nini shwali? Na unajua tu mtoto ni wako na hizo vitu niliongea tu ni juu ya hasira.
Hasira, unajua tulikuwa unakosanianga kuchapa watoto hata unajua mara ya mwisho tulikosania kama umepiga kimu. Sasa mimi nikakuuliza mbona unashinda kuchapa mtoto? Nilipata mtoto anatemeka hapo hivyo nikitoka kazi. Nakuuliza unaniambia hata huyu mdogo mwenye naonanga ni kama ni wangu si wangu pia. Unaona?
Ilikuwa
Mtoto anajulikana na mamake. Mbona uliniambia hivyo?
Ni sawa, najua nilisema hivyo na that's why haki, naomba tu tafadhali unisamee, usaidie mtoto wako. Mi hadi ni sawa ulioa, lakini Kezia amekuwa kwa nyumba. Imagine since last year mtoto wako kwa nyumba asomi haki.
Sasa hivi April alisema aje?
Yeah.
Fedha alisema aje? Na kuna siku alinipigia simu alikuwa niambia anataka aandikishe watoto.
Vei.
Kama nitakuwa nimekubali mtoto ajue ataandikisha jina la nani. Alifanya aje hiyo siku?
Birth certificate imekataa kutoka juu jina ilikuwa yako. Sasa hatuna ID yako, ana birth certificate. Mtoto amekataliwa shule last year yote, mtoto hajasoma. Fei mwenyewe mwenye unasema ameniblock, hakuna mwenye ananiongelesha. So saidi hata mtoto wako.
Block huyo Faith.
Fei aliniblock mi aniongelesha.
Si ulikuwa unaishi kwake na alikuwa anakupenda kama sister yake mdogo. Mbona
Sasa walinitupilia basi, Walinitupilia after Fadhi amekufa.
hataki mambo yako sahi?
Sasa unajua Fadhi ndiye alikuwa anasaidia Kezia, kila mtu anasema Kezia ako na babake amsaidie. Sasa Yesu usaidie mtoto wako tu, haki na kuomba tu ni unisamee kenye nilisema ilikuwa uchungu. Usaidie mtoto jamani, mtoto ako kwa nyumba. Anaachangwa na wengine wakienda shule, hata hajui kuandika hata jina yake.
Na wewe huoni kama ulikosea mtoto, wewe huoni kama ulikosea mtoto?
Tafadhali.
Kwani mimi nilikuwa nimekataa kumlea?
Sahii ndo na regret kabisa, sahii na regret silali haki. Naomba unisamee.
Wewe Shida yako ulikuwa unataka kuniharibia tu maisha. Mimi nilikuwa nataka kulea watoto, ulinikosanisha na watoto. Maneno yangu ya mwisho nilikwambia ujue umekosea watoto, si mimi umekosea. Ulikosea watoto.
Nisamee basi.
Mimi sikuwa na shida na wewe.
Nisamee basi tafadhali, ule mtoto wako haki, hata hajui kusoma.
Kama wewe unakumbuka vile nililea watoto wengine wawili, watoto wawili mapacha wenye si wangu nimezaa.
Najua.
Kulea, alafu inakuwa hivyo.
Najua ulinisaidia sana, siwezi kataa.
Nililea watoto mpaka hawakuwa na meno, hawakuwa wanajua kukula.
Eh, najua.
Yaani hao watoto nilitianga kwamba wote wawili alafu sasa mambo inakuwa hivyo.
Najua uliwasaidia. Tafadhali si utusamee tu kwa niaba ya mtoto wako tu atoke kwa nyumba. Haki ni aibu hadi kwa plot wenye wanashinda kumuona hapo. Baadhi imekataa kutoka.
Mimi sina shida na wewe. Unajua sasa mwenye nilikuwa naongea na yeye hapo hivyo ndo ninaona tunaweza elewana. Juu sasa wewe hiyo siku huko unataka kuongea na
Ama unataka kuongea na Kezia?
Uliongea vile ulikuwa unataka. Unajua? Sikuwa na shida na wewe.
Bro, huwezi tu fikiria maybe hata kama unaweza tu msupport na school fees, kwa sababu inasemekana wanataka tu 6000, umesema ni 6100 na ile balance ilibaki.
Yeah, Eh.
Unasikia? Kuna huyu sister yake anaitwa Faith, mkubwa wake. Huyu sasa wakati alitoka kwangu akaenda nyumbani, wakati alitoka nyumbani alikuja kuishi kwa Faith. Faith si eti hakuwa anaweza lea watoto, unaona? Lakini alimwambia sisi tuko na familia zetu, unaona? Ukienda uharibu marriage kwako huko, sisi hatutakuja eti kuanza kusomeshea watoto. Sasa ni kumaanisha hivyo ndo imeanza kukua juu. Ameniambia mpaka huyo Faith ameblock, unaona? Sasa hii kitu moja, wakati tuliachana, mimi nilimwambia si eti mimi unakosea watoto. Kitu ya kwanza, juu watoto mimi wananipenda, wanajua nawalea vizuri. Huyo ndo aliniachanisha na watoto.
Lakini sasa bro, unajua wanasemanga mtoto ni innocent. Maybe mamake aliongea kwa sababu na utoto yenye anaongea, aliongea sababu ya utoto, unaona?
Yes, mtoto ni innocent. Mamake
Na wewe mwenyewe tu maybe uone mtoto ni wako, useme tu mtoto ni msichana by then 7 years. Na wewe hujai muona, si ndio?
Gani?
Ulimuona akiwa na miaka ngapi?
Huyu mdogo
Eh,
alikuwa ni kama nusu mwaka tuseme hivyo.
Nusu mwaka. Na sasa mtoto ako hapa, mtoto ni mkubwa. Huwezi tu bro, ama uongee tu na yeye usikie mtoto anaongea, ukalipia tu school fees.
Unajua, unaona huyu msichana sasa, yeye ndo anakujanga na nikoroga. Unajua hata mimi kitambo nilikuwa nimemwambia mtoto aniletee, si nilikuwa na bibi na mimi before nione nilielezea bibi mwenye nilikuwa na yeye, nilikuwa na msichana ako mahali, unaona? In case aletwe, utalea mtoto. Bibi alisema atamlea.
Huyo ni mtu mwenye hawezi sumbuana, ni kama pasta tu yani, unaona? So hawezi sumbua mtoto, unaona? So hiyo si kitu yenye shinda, lakini na huyu aliambia brother yake hawezi niachia hata huyo mtoto mdogo huyo.
Alikuwa mdogo, singemwacha.
Unaona?
Anasema alikuwa mdogo, hangemwacha, ni 6 months, hangekuachia.
Alikuwa 6 months. Yeah, singemwacha.
Okay, bro. Haya.
Unajua bro, unaona vile iko.
Ongea na babako hapa.
Daddy,
Halo,
mambo,
kwa sasa
uko wapi?
Niko poa, niko mahali niacha Mlolongo.
Mlolongo. Nikujie.
Sawa. Na unataka kuacha mama? Eh?
Mwambie uendangi shule.
Sawa.
Mwambie uendangi shule.
Siendangi shule. Eh.
Hakimu anaendanga
Eh.
na mtanu anaendanga.
Eh.
Eh?
Eh.
Hivyo sasa ndo uendangi shule.
Eh.
Okay, ndugu yangu fanya hivi. Okay, tunaweza tupatana mimi na we mahali. Hata kama tupatane tu mimi na we mahali, hata kama yeye utataka akue ama asikue, si lazima mrudiane na still mnaweza rudiana. Yani, okay, unajua hii ni yenu, ni mapenzi. Mimi siwezi sema msirudiane ama mrudiane. Watu wenye wamependana huwezi wakataza. Hatuwezi tupatana tu mahali wewe na yeye na huyu mtoto muongee, hata kama utakubali useme utasapoti mtoto nusu, pia ni sawa. Ukisema utafanya aje, pia yeye mwenyewe aone kwenye atafika. Analia na mtoto ni innocent bro. Huyu mtoto huwezi jua itakuwa aje, unaona? Tupate tu mimi wewe na yeye tukae chini tuongee, alafu uone utasaidika, kulingana na venye mtaongea face to face, tuone mtafikishana wapi. Yeah.
Ah, hiyo ya mtoto tunaweza ongelelea, lakini mama naye
Mimi nataka tuongelee ya mtoto.
Aliharibu kabisa.
Hii ni yenu, hii ni yenu, nyinyi mtaongea kama mtahitajiana, mtaongea kivyenu ni sawa, lakini si tushughulike na hii ya mtoto. Wewe unaona aje?
Ya mtoto tunaweza elewana.
Aya, wewe unataka tuonane lini bro? Siku gani uko free?
Labda upange simu, mimi nakuanga tu mtu wa jua kali, so in case ukikuja area ya Mlolongo ukinipigia naweza waona tu.
We huwezi tembea hizi maeria bro, tupatane place ingine cause pia mimi niko kwa kazi yangu kwa ofisi. Hata kama mimi nitakuangalilia fair. Unaona aje?
Sawa, acha tupange tu siku basi.
Usiogopa ati maybe kuna kitu inaweza kuhappenia, naelewa.
Ah, we usikii huyo msichana wewe vile alikuwa na mambo mengi.
Hapana,
Hakuna kitu ya kuniambia mara.
Mimi akikufanyia kitu mbaya asikuje kwangu kuniitisha usaidizi tena.
Unajua shida ilikuwa inaingilia, unaweza kutana na yeye anakuambia sijui ako na bogi sijui nini, unaona hiyo mambo mtu anaongea ongea hiyo.
Hapana, bro, Mimi amekuja kwa ofisi yangu na mimi ni mtu wa media. Mimi ni mtu wa media na amekuja kwa ofisi yangu. So mimi hawezi kuja kwangu eti anasema analeta mbogi.
Haya, kuna brother ke alikuwa anaishi Pipeline, alikuwa anakaa akinitishia maisha, unaona vitu kaa hizo, so mimi nikaona bado inahatarisha maisha yangu.
Mimi si Ah, hapana bro, iko hivi. Mimi ni mtu wa media na ukienda pale kwa YouTube enda usearch TV inajiita Kito Smart KE TV.
Nani?
Kito Smart KE TV. Search Kito uone mimi ni mtu wa media bro. Na siwezi sema kitu ati nikulete, hapana. Mimi siwezi kuletea mbogi juu ni watu wengi nimesaidia na nimesimama na watu wengi wamesaidika. So mimi hata akisema eti mimi simjui, alinipigia simu juzi, ilifaa tupatane jana, hatukupatana. Leo ndo nimemwambia niko na muda kidogo hii masaa tupatane, na tumepatana hii area ya Githurai 44.
Sasa hizo vitisho zake ndo zilikuwa zinafanya mimi sitaki hata nikutane na yeye mahali, unaona?
Akona vitisho mingi.
Alikuwa na vitisho mingi. Sasa unajua vitisho sasa sio poa saa ingine, mimi nilinyamaza tu.
Hapana bro, mimi siwezi fanya hivyo. Wewe fanya hivi. Mimi enda hapo YouTube search TV najiita Kito Smart KE TV, utaniona hiyo ni TV yangu. Na nafanyanga kusaidia watu kama hawa kwa sababu kuna kuanga kuongeleshana. Mimi nilimwambia tunaweza fanya hivi, kumbe pia we mwenyewe ulikosea. Unaona? So lazima nikusikize na nisikize pande ya jamaa.
Juu sasa mimi mara ya mwisho ndo sasa nifikirie tuachane, ndo hiyo usiku aliniambia, ah, we hata kama uko hapa tunaweza kula tushibe tujifunike. We ni kama hatukuhitaji, unaona? Sasa mimi nikaona kama sihitajiki, basi wacha mimi nikae na maisha yangu tu yani.
Okay, sawa. Haina shida ndugu. Wacha mimi ndasave hii namba yako. Tutaongea.
Okay.
Sisi lazima mrudiane, hiyo hainihusu mimi. Kama uko na bibi hata si vizuri pia haribu ndoa yako. Na usiharibu ndoa yako sababu yake. Lakini kama mtaongea kuhusu mtoto, wewe useme mimi ndasimama na kitu fulani kwa mtoto, hata aende tu shule very soon cause pia tamu inaenda na anakuwa mkubwa. So unaona? Hiyo itakuwa fit bro. Na mtoto amekwambia baba nataka nikuje, nataka niende shule.
Mniambia hivyo.
Feel tu pain ya mtoto. Sawa ndugu yangu?
Ah, sawa.
Mimi sina lingine, mimi nimesema thank you na nitakupigia nikiwa peke yangu.
Okay. Sawa sawa.
Sawa, asante bro.
Okay, thank you.
Sawa, asante. So,
Nimemsikiza.
Umemsikiza. So, sitaki tuongee sana. Maybe kama uko na kitu cha kuongea kwa kamera unaweza ongea pale. Maybe ya kumwambia anything ndo tumalizie hapo, tupatane next time.
Okay. Mi nashukuru kama nitaweza mpata at least tukae chini na yeye tuongee, tujue vile tutasaidia huyu mtoto, na pia Kito nakushukuru. At least kama utaweza nipatanisha na yeye juu imekuwa muda, nitashukuru sana.
Sawa.
Nimeshukuru.
Nimeshukuru.
Yeah.
Maipo, mimi nimesema kuna kitu cha kuongea. Ambia baba kitu pale. Mwambie baba unataka aje. Mwambie. Ongea.
Ndio nataka kwenda
Mwambie, ambia baba kenye unataka.
Nataka kwenda shule.
Nataka kwenda shule. Usome.
Eh.
Sawa. Mwambie baba nataka kwenda shule.
Baba, nataka kwenda shule.
Yes, sawa. Maipo, mimi nimesema thank you whichever time been watching at Kito Smart KE TV. Mwenyewe utatuambia wazo lako ni lipi. Ni uamuzi tumefanya unakupeleka aje manze? Kwa she's here na ame complain sana, anataka mtoto wake aweze kusoma, na mimi nimemwambia si lazima warudiane. Najua anasema pia alifanya utoto. Ulikuwa na miaka ngapi wakati? Alikuwa 16 years. By that 16 years mtu anaweza kutusi kwa chochote, anaweza kutusi kwa lolote, kwa sababu mlikuwa watoto wote na mlikuwa wa young wote. But next time mimi naambianga watu pale, ukikosana na mtu usimwambie maneno yatakaa kwa akili yake. Kwa mfano, an example, umekosana na mtu wako na unamwambia hata mimi sikuwa nakupenda, hata mimi uniridhishangi kwa kitanda, hata mimi sikupendangi na kaanga tunawe na kulanga tu pesa zako. Kuna mambo yenye ukikosana na mtu usimwambie, umeelewa? Hiyo kitu ikaangi inakaanga kwa kichwa ya mtu. An example, umeambia mwanaume hata mimi uniridhishangi nikiwa na wewe. The moment yako juu yako, hata ukuwe unaenjoy unatoa sauti aje, ndani yake atajua she's what pretending, simridhishi. So hiyo kitu iweze isha kwa akili yako. Kuna specific words, don't use those words maybe kujidefend nalo. Sawa? Mimi nimesema thank you whichever time manze. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Kwa wale wote wamesimama na sisi, asante. Na kwa wale wote wanaweza sema maybe amefanya vibaya ama alifanya vibaya, basi wacha tumsamehe. Mimi nimesema asante na tupatane next time. Bye bye.